Oh, waweza tu maneno,
Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus anasema kwamba anaweza tuma neno la uzima alibadilishe yote.
Is my everything.
Huko kwenye madhabahu ya kinabii. Amen. Anatuma neno la uzima kupitia kwa nani? Uko tayari kulipokea?
Yes.
Nimependa wimbo kwa sababu kidogo utaendana na somo langu la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Nazareti, Mungu wetu na Bwana, tunakushukuru tena kwa ajili ya majira haya. Asante e Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa hema la makimbilio. Asante kwa kutuwezesha kufika tena nyumbani mwako saa hii, kusikiliza neno lako Bwana, hata Bwana kumsikiliza kile ambacho unachotaka kusema nasi siku ya leo na asubuhi ya leo na katika maisha yetu. Baba, tunaliinua jina lako na kulibariki. Tunakaribisha uwepo wako mahali hapa. Tunakaribisha Roho Mtakatifu mahali hapa Bwana. Sema nasi Bwana, tufungulie, tufungue katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mioyo yetu iko tayari kukusikiliza wewe, na kila mwenye pumzi aseme amen. Tukae. Praise Mungu awabariki sana. Mmetupitisha mahali pazuri sana sana sana. Amen. Makofi kwa praise. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kuwaona au tunafurahi kukutana tena wote. Mungu ametupa kibali tena siku ya leo kuwepo nyumbani mwake. Amen. Bwana Yesu ametulinda wiki nzima, lakini pia tulikuwa katika ibada za katikati ya wiki. Wale ambao Mungu aliwapa kibali cha kuwa madhabahuni katikati ya wiki, Mungu awabariki sana, na wale ambao hawakuweza kufika, Mungu awabariki sana, kwa sababu siku nyingine Mungu atawapa nguvu, kwa sababu ibada za katikati ya wiki na zenyewe zina nguvu yake. Amen. Mungu akubariki sana. Wiki iliyopita tulikuwa na somo ambalo tuliahidi kwamba tutaendelea leo, lakini saa nyingine tunamsikiliza Roho Mtakatifu. Somo lile labda kwa kibali cha Mungu tutaliendeleza tena wiki ijayo. Amen. Kwa sababu kunaweza kuwa kuna somo ambalo tumejifunza pamoja na kwamba tukumaliza, lakini kuna somo ambalo Roho Mtakatifu anaweza kaliweka katikati tena ambalo litasaidia lile lingine kueleweka vizuri. Amen. Mungu akubariki sana. Wewe ulioweza kufika siku ya leo hutajutia. Wewe ulioweza kuwahi hutajutia, kwa sababu kuwahi kwako unajitengeneza vizuri zaidi kwa ajili ya ibada. Amen. Kichwa cha habari cha somo letu la leo kinasema kwamba kumpokea nabii na baraka zake. Amen. Andika kumpokea nabii kama unaandika, lakini kuna wengine labda wana uwezo kuandika kwenye, wanasema kwenye nini? Kwenye ubongo au kwenye akili zao. Bwana asifiwe sana. Kumpokea nabii na baraka zake. Kanisa letu ni kanisa la kinabii. Amen. Ni kanisa linaloongozwa na nabii. Kuna makanisa ambayo yanaongozwa pia na wachungaji na mitume, lakini makanisa yote lengo lake ni nini? Ni moja. Amen. Lakini kila kanisa pia au kila watumishi, ndio maana Mungu akaweka zile karama. Ina maana kila mmoja ana namna yake, kuna namna ya kuishi naye, au ana Mungu anajua namna gani anavyofanya kazi ndani ya zile karama. Amen. Karama tulioipata sisi, pamoja na kwamba ndani ya hiyo karama nabii pia amepewa vitu vingi, ndio maana anafundisha, ndio maana anachunga, lakini imebebwa na nini? Na unabii. Vile vingine labda Mungu amewekea ndani ili aweze kukusanya vizuri wale kondoo wake. Mungu aliofanyaje? Aliwaambia sasa wewe ni wa huyu au wewe ni wa hema la nini? Ni wa hema la makimbilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo ndio maana tukasema kumpokea nabii na baraka zake. Tutatembea au tutasafiri na mistari kadhaa, lakini mstari wa kwanza ambao tumeupa kipaumbele ni Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. Mtumishi wa Bwana, tunaomba tusome hapo, tupitishe hapo.
Mathayo mlango wa 6 mstari wa 33 anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Hilo ndio neno ambalo tutakalotembea nalo. Kumpokea nabii au yeyote anayefanya kazi ya Mungu ni sehemu ya kutafuta ufalme wa nini? Ufalme wa Mungu. Unapompokea nabii au mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana, unakuwa tayari uko ndani ya njia sahihi ya kutafuta ule ufalme wa Mungu, kwa sababu umekubaliana na kile ambacho Mungu anataka au na kile ambacho Mungu ameweka ndani ya nabii. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumpokea nabii. Umuhimu wa kwanza tuliouona ni kama huo unaosema ndiyo kutafuta nini? Ufalme wa nini? Ufalme wa Mungu. Amen. Ambapo kuna kanuni, Mungu hufanya kazi kupitia watu ambao watu wenyewe tuliosema sasa ni hao Mungu aliowapa nguvu sasa ya kutuongoza labda katika yale zile karama. Amen. Katika zile nini? Zile karama. Mungu amemtumia nabii. Nabii ambaye ni nani? Ni mtu. Amen. Kukutana na Mungu na kumpokea ni sawa na kumpokea mtumishi wake. Umempokea mtumishi wake ambaye Mungu amemteua. Hapo umekutana na nani? Umekutana na Mungu. Amen. Mtumishi wa Mungu ni kama vile pande mbili za sarafu. Huwezi kumpokea Mungu bila kumheshimu au kuheshimu njia anazotumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kumpokea Mungu au huwezi kumkubali Mungu bila kukubali zile njia ambazo yeye anapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mkinielewa katika somo la leo tutaenda vizuri sana. Amen. Unapomuhitaji Mungu, lazima ukubali zile njia ambazo Mungu anapitia kuweza kukufikia wewe. Bwana asifiwe sana. Huwezi kutaka kwenda Dar es Salaam bila kufuata utaratibu wa barabara. Hata kama utakuwa unaenda na ndege, basi lazima utaenda kwanza airport, na hata huko juu angani. Amen. Pia kuna njia, pia kuna nini? Pia kuna barabara. Ndiye maana ndege hazigongani. Yaani rubani anyanyuki tu pale akanyanyua ndege, hapana. Kuna masafa ambayo anatakiwa apite. Kuna masafa ambayo anatakiwa afanyeje? Apite. Na anaongozwa kabisa. Utapanda juu usawa fulani hivi, utaenda kaskazini, utaenda hivi hivi hivi, baadaye utashuka hivi hivi, utapita hivi mpaka atakapotua. Ule ni utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni utaratibu na kanuni. Amen. Kwa hiyo lazima kuheshimu zile njia Mungu anazofanyaje, anazoziweka ili kuweza kumfikia. Amen. Na umuhimu sasa, tunarudi kwenye mada yetu, umuhimu wa kumpokea nabii. Umuhimu wa kumpokea nani? Nabii. Ni zaidi ya kusikia. Umuhimu wa kumpokea nabii ni zaidi ya kufanyaje? Kumsikia. Watu wengi leo tumekuwa tukija Kanisani au tukija hema la makimbilio au tukienda madhabahuni, si kwamba tumempokea nabii, hapana. Tunakwenda kusikia nabii ataniambia nini siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kusikia, unataka kutabiriwa, lakini haupo tayari kumpokea nani? Nabii. Yesu alisema, nani yule alisema kwamba nitampiga farasi na mpanda farasi. Unaona? Kwa hiyo ina maana huwezi ukakubali kimoja ukakikataa kingine. Unamkataa kumpokea nabii, lakini unataka kile alichokibeba. Ni kosa kubwa, mtumishi wa Mungu. Sijui kama tumeenda pamoja hapo. Yaani leo ninaenda taratibu sana. Bwana asifiwe sana. Leo naenda taratibu kwa sababu tunataka tujue kwanza ni namna gani tunavyoweza kuishi na nabii. Unataka kilichoko ndani ya nabii, lakini humpokei mtumishi wake. Hujampokea mtumishi wake. Ndio maana hapo nikiongezea tu kama nilivyosema, watu tunakuja kanisani kwa ajili ya kusikia kile nabii. Kwa hiyo kile kinakukosesha baraka zako. Kinakukosesha nini? Baraka zako. Kwa sababu lengo Mungu mwenyewe ametoa ampokeae nani? Nabii. Amen. Tutaona uko mbele. Unakosa baraka. Unakosa baraka zako kwa kuhitaji kile kilichoko. Yaani unawekewa chakula lakini kwenye sahani nzuri, lakini wewe unahitaji tu kile chakula ndani, ile sahani uhitaji. Ndio maana unakuta, yani unakuta kwa mfano hata mimi nyumbani napenda sana watoto wakishamaliza kula ile sahani pia waioshe. Wanaifanyaje? Wanaiheshimu. Amen. Kwa sababu kesho utahitaji. Ndio maana unakuta kwamba mtu anapokuja anapata unabii, kwa sababu hakumpokea unabii, yule mtu anaondoka na ule unabii unaenda kufanyaje? Unaenda kufa, kwa sababu Mungu hakutoa angalizo hilo. Hakukwambia njoo chukua ondoka, alikwambia umpokee. Bwana asifiwe sana. Alikwambia ufanyeje? Umpokee. Ampokeae nabii. Ampokeae nini? Nabii. Kwa hiyo hapo watu wanapoteza baraka. Ndio maana kwamba tunasema kumpokea nabii hupata thawabu. Neno hili linasemaje katika Mathayo 10:41? Mathayo 10:41, mtumishi wa Bwana. Mwe mnakuwa hata wawili.
Anasema ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki
Bwana Yesu asifiwe. Msimama hapo hapo usiondoke. Ampokee nabii kwa kuwa ni nabii atapata nini?
thawabu ya nabii.
Thawabu. Lakini ameongezea kwa kuwa ni mwenye nini? Kwa kuwa ni mwenye haki. Kwa hiyo si kumpokea nabii ni nabii, sawa, lakini ameongezea kwamba kwa kuwa ni mwenye haki. Kumpokea nabii kwa sababu kwa kuwa ni nani? Ni mwenye haki. Mungu amemweka yule, ametuonyesha yule nabii kwamba ni mtu ambaye mwenye nini? Mwenye haki. Tulisema hizo, yani tuko katika njia, ni namna gani unaweza kuishi na nani? Na nabii. Lakini inabidi kumuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu endelea kidogo hapo, mtumishi wa Bwana.
Amen. Anasema naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
Kumpokea mwenye haki kwa sababu ni mwenye haki utapata nini?
Thawabu.
Thawabu. Amen.
Amen.
Hakukwambia kumsikiliza. Hapana. Amekwambia kwanza kumpokea. Kwa hiyo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapompokea nabii Tayari hata kabla ya kuambiwa kitu, hata kabla ya chochote, umeshapata kile ambacho kilikuwa ni matarajio yako. Mungu amekuwa ameshakutendea. Amen. Tuwe makini sana katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Kupokea maana yake ni zaidi ya kusikiliza kwa adabu, ni kutambua. Recognition ni kutambua. Yaani kupokea, yaani kumpokea nabii ni zaidi ya kumsikiliza hata kile kitu ambacho atakwambia au alikwisha kukwambia. Hicho ni kitu ambacho unahitaji nacho umakini, kitakusaidia kutunza au kuishi au kutembea katika ule nini, ule unabii wako. Ni wangapi ambao wameweza kumpokea nabii? Hilo swali sitataka mnijibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo utajijibu nini mwenyewe. Kumpokea nabii ni zaidi ya kuheshimu, honoring, ni zaidi ya kutii, obedience. Unapompokea nabii ni zaidi ya heshima, ni zaidi ya kumheshimu, ni zaidi ya kutii. Ndiye maana unakuta kwamba hata mtu akipewa unabii, Bwana Yesu asifiwe sana, anakuwa ule unabii saa ingine haufanyi kazi kwa sababu hakumpokea nabii.
Amen.
Unapokuwa hukumpokea nabii, tayari hukutii, tayari hukufanyaje, hukumheshimu. Inaweza ikawa saa zile unapopewa unabii au unaposimamishwa, basi unafurahi tu na unaonyesha kwa nje kwamba wewe unafanyaje, kwamba wewe umetii au umepokea, lakini yani umesikia kile alichokuambia na umekufanyia kazi. Lakini suala liko pale pale, ampokeae nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ampokeae nabii.
Nabii.
Thawabu ya nabii hii si zawadi ya fedha tu, ni zaidi ya kupokea neema na upako uliopo ndani ya nabii. Yaani kumpokea ndio inakupa nguvu, inakuwezesha kupokea ule upako uliokuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Tunaenda taratibu. Sijui kama mnanielewa. Unapompokea ule upako na ile nguvu iliyokuwa ndani yake, unaipokea, yani unaweza kuimiliki zaidi kuliko ile matamshi anayokutamkia wakati ambapo amekusimamisha au anafanya chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni njia, hiyo ni formula, ni vitu ambavyo hatuwezi kwenda navyo tofauti kabisa kabisa. Mfano Wafalme 4:8 mpaka 17, lakini nikikwambia ishia hapo utaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe, ili tuweze kucheza na muda kidogo.
Wafalme wa kwanza
Wafalme 4:8, anzia hapo mstari wa 8.
anasema, na haya ndiyo majina: Wafalme wa kwanza wa pili,
Wafalme wa pili.
mstari wa 4. Anasema, hata ikawa siku moja
Endelea.
Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, kamshurutisha aje ale chakula.
Amen. Ngoja kwanza, kwa sababu ni ndefu, najua mtaenda kusoma. Hii ni story ya mwanamke gani? Wale wanaojua Biblia. Au tunarudi tena kule kufundishana Biblia. Mwanamke Mshunami. Amen. Alimshurutisha nani, Elia au Elisha?
Elisha
Aende nyumbani kwake. Kama kule nyumbani kwake kulikuwa kuna tatizo gani? Tusome Biblia, watumishi wa Mungu. Nyumbani kwa yule mwanamke kulikuwa kuna shida gani? Yule mwanamke Mshunami. Nini? Hebu endelea kusoma, mtumishi wa Bwana. Naona sasa tukibaki hewani.
anasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, Kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula.
Yaani kumshurutisha ina maana alilazimisha kumpokea. Elisha alikuwa nani wa Bwana? Nabii wa Bwana, si ndio?
Ndiyo.
Alishurutisha kumpokea. Amen. Nyumbani kwake kulikuwa kuna shida gani? Endelea mtumishi.
Ikawa kila alipopita huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami.
Mwite yule Mshunami. Kwa sababu alimpokea. Kwa hiyo Elisha alikuwa akienda nyumbani pale ni kwake, analala, amepokelewa. Amen.
Amen.
Utaniambia mtumishi, sasa leo nitakwenda kumtoa nabii kwa mrefu nimpeleke nyumbani kwangu. Sasa hiyo namna ya kumpokea nabii utaijua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Ehe, endelea.
Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi?
Utendewe nini basi? Amempokea. Anamuuliza sasa, utendewe nini basi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yeye amempokea lakini hakueleza matatizo yake. Mpaka nabii anamwambia utendewe nini? Ubora wa kumpokea.
Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi?
Uombewe. Yaani nabii anakuuliza nikuombee kwa Mungu au nikufanyeje? Kwa sababu nabii anazungumza na Mungu, Mungu anamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee.
Aha, si unaona sasa? Ndio haya hapa mengine ambaye nabii hapa anayatenda, lakini yani tuna bahati sana bila hata kumpokea. Miujiza hiyo hapa si inatokea jamani?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani hujampokea, lakini leo Mungu anataka kutuonyesha sasa kwamba hata kama ni favor ina kiwango chake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama ni favor ina nini? Ina kiwango chake.
Kiwango chake.
Labda mlikuwa wachanga mnapewa maziwa maziwa maziwa. Sasa Mungu anataka kuonyesha kwamba kipindi cha maziwa kimefanyaje? Kimekwisha. Miaka ya hema la makimbilio sio miaka ya kuendelea tena na maziwa. Amen. Ni miaka ya kula chakula kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Unaona? Mtumishi wa Bwana mpaka hapo inatosha. Amen.
Amen.
Tutakuja kuendelea huko mbele. Tunakwenda kuona njia tatu kama si nne za kumpokea nabii. Amen. Njia ya kumpokea nabii na maana yake na matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumpokea nabii, kutambua upako wa Mungu ulio juu yake, si kumwangalia kama mtu wa kawaida. Amen. Kupokea ule upako uliokuwa juu yake, si kwamba unamchukulia nabii kwamba ni mtu wa nini, ni mtu wa kawaida. Amen. Jua kabisa huyu ni mtu ambaye Mungu anafanyaje? Anamtumia, si mtu wa kawaida. Amen.
Amen.
Kupokea nguvu, roho yako inafunguka kupokea neno na maono nabii anayoyaona juu yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimpokea hivyo vitu vyote vitakuwa nini? Vitakuwa ndani yako. Amen.
Amen.
Vitu vyote hivyo vitakuwa ndani yako. Amen. Kumheshimu katika maneno, matendo na zawadi, kutomfanya rafiki yako. Amen. Kutomfanya rafiki yako kama vile sisi tunavyokuaga kule vijiweni. Unajua wanaume tuna vijiwe vyetu, lakini kina mama sijui. Kina mama wana vile vikao vyao. Lakini si wanaume unakuta saa nyingine tuko vijiweni, unakuta hata kabla hujaenda hujafika nyumbani kuna mahali lazima usimamishe gari kidogo, wazee vipi, mambo namna gani? Mmezoeana pale. Amen. Sasa nabii hazoeleki namna hiyo.
Hazoeleki kama yule rafiki yako wa kijiweni, hazoeleki kama yule shoga yako. Amen.
Amen.
Unaheshimu kilichoko ndani yake. Ukiheshimu kile kilichoko ndani yake, utamuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Utaheshimu kile kilichoko ndani yake. Amen.
Amen.
Kwa hiyo utajua jinsi ambavyo unaweza kuwa naye. Heshima hufanya upako ufanye kazi katika maisha yako. Unajua Yesu alishindwa kufanya miujiza kule alikofanyaje, kule ambako ilikuwa kwake, kule ambapo alipozaliwa.
Saliwa.
Amen. Kwa nini wanasema ni wapi?
Amen.
Nazareti, eh? Kwa sababu ya nini? Ya kuto kuheshimiwa. Ukimzoea nabii sana, ukimfanya shoga au kama yule rafiki yangu aliyokuwa kijiweni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Hataweza kufanya miujiza kwako, wala hataweza kufanya kitu, kwa sababu pia na wewe unaweza ukatengeneza hata mazoea ya kumpima. Anaweza akakupa unabii ukakataa. Amen.
Amen.
Yani unakataa tu katika kumpima. Amen. Ndio maana unakuta mtu anapewa unabii lakini baadaye anamrudia ofisini. Oh, niliogopa. Sio kwamba aliogopa, alitaka kumpima. Heshima hakuna, kwa sababu wakati anakuja hakujitayarisha kumpokea. Aliona tu ngoja nikamwangalie besti vipi. Hivi besti ni yule tuliokuwa naye Said Kona. Leo amekuwa nabii. Hivi huyu ni yule tulikuwa tunakutana naye sijui wapi kule kwenye mikopo mikopo sijui kwenye nini, Unaona? Hivi leo ni vipi? Kwa hiyo anakuwa hajawa tayari kufanyaje? Kumpokea. Kwa hiyo hata kile kilichokuwa ndani yake, lakini si ajabu kwa sababu hata Yesu mwenyewe hakuaminika. Kutokuamini kwao kama ambavyo kukosa imani kulizuia miujiza kutendeka. Kukosa imani kulizuia miujiza kutendeka kule kwa Yesu. Amen. Kwa sababu hakuwa naye, ndio maana Yesu alipiga zake mguu mbele, Wanasemaje? Alitandika lapa. Amen. Anasema hivi, vivyo hivyo kutokuamini ndani ya kanisa kunazuia utendaji wa nguvu zake. Kutokumwamini nabii ndani ya kanisa kunazuia nini? Utendaji wa nguvu zake. Kunazuia manini? Kunazuia wewe kufunguliwa. Nguvu zake zinashindwa kwa sababu unakuwa ufanyeje? Uamini. Amen.
Amen.
Ni sawa na hapa kuongeza hata kama kwenye Luka kama 17 mstari wa 5. Maana unakuwa kutokumwa, yani kuweka mazoea, unazuia hata zile karama za Roho Mtakatifu. Kukataa viwango vya haki ya Mungu. Ile haki ya Mungu kutenda kazi ndani kwako. Hebu tusomee tu haraka haraka Luka 17:5 tuweze kuendelea kidogo.
Luka 17:5. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani.
Tuongezee imani. Amen.
Amen.
Muombe Mungu akuongezee imani ya namna gani? Namna ya kumpokea nani?
Nabii.
Kumpokea nabii. Akuongezee imani ni namna gani ya kumkubali nabii? Ni namna gani unapandisha imani yako kwa kile unachofunguliwa, kwa kile ambacho unachoelezwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Kwa kile, yani unapandisha, unatakiwa kupandisha imani yako. Kupandisha imani yako kwa kiwango kinini? Kwa kiwango kikubwa. Kumpokea kwa matendo, kuishi kulingana na mafundisho yake na kuweka mikakati. Unaishi kulingana na mafundisho ya nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na mafundisho ya nani?
Ya nabii.
Ya nabii. Unaishi maisha. Hata wale waliokuwa na Yesu walijaribu kuishi maisha kama vile ya Yesu. Ndio maana hata katika nabii ndivyo hivyo anavyosema. Jamani, tunapenda tufunge. Ndio maana anasisitiza kufunga kwingi. Kwa sababu ndiye maisha ambayo hata yeye anaishi. Ndiyo maisha anayejua yalimkaribisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndio maisha ambayo yalimkaribisha Mungu. Tukiangalia ile kupata thawabu, amen. Kutii neno hata kama ni gumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huleta Baraka. Huleta nini baraka? Kutii neno hata kama ni gumu. Nabii anakuonya, nabii anakusimamisha hapa mbele za watu, Bwana ili 1 2 3, hapana. Amen. Anakueleza njia zako, mbona naona wewe ni hivi ni na hivi na hivi. Unapokuwa tayari kuishi na nabii, lazima uwe tayari kupokea yale magumu yake, yale magumu ambayo Mungu anamuonyesha, ama anaona kwamba ndiye atakayekupa thawabu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Ndiye atakayekupa nini?
Thawabu.
Thawabu. Amen.
Amen.
Namna ya kuishi pamoja na nabii. Tuangalie ile namna ya kukuza tabia ya nini? Ya utii. Amen. Kuelewa umuhimu wa kumpokea nabii, tunapaswa kujua namna ya kuishi naye ili upako wake usitupite. Tukiangalia ile Mathayo 6:33, tunarudi tena nyuma kidogo, lakini litakuwa linatufungulia vizuri.
Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Tazidishiwa. Amen.
Amen.
Kumpokea nabii ni kuendelea kutafuta ufalme. Yaani unakuta mtu anataka kwenda mbinguni lakini hataki kumsikia au kumpokea mtumishi wa Mungu. Ninasisitiza kwamba zile ndo zile njia ambazo Mungu alifanyaje, aliziweka za kufika kwake. Amen. Ndo zile njia ambazo Mungu ameziweka za kufanyaje, za kufika kwake, kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Hivyo ndio vipaumbele. Sasa tunaangalia tabia tunazojifunza za kutenga muda wa Mungu. Ndiyo tabia tunazotumia kukaa vizuri na nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotenga muda, unapojifunza kutenga muda, ndiyo tabia nzuri ambayo inakutengeneza wewe kukaa na nani? Kukaa na nabii. Kuwa mwaminifu katika nini? Katika ibada. Yaani muda wako wa kukaa na nabii, muda wako wa nabii kusema na wewe ni ule muda wako wa wewe kukaa na nani? Kukaa naye katika ibada. Amen.
Amen.
6:33 Mathayo tumeisoma.
Ndio.
Tumeisoma, mtaikumbuka. Amen.
Amen.
Jinsi ya kuambatana na kukaa naye ndio hiyo. Fanya agano. Amen. Fanya agano. Fanya agano lako kwanza, agano la muda. Amen. Wanasaikolojia wale ambao kidogo tunasoma au mnasoma vitabu vya saikolojia, kama unataka kufanya jambo alafu lile jambo unataka kabisa usiliache. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani hiyo ni formula fulani na kuibia leo. Kama unataka kufanya jambo fulani ambalo kwako unaliona ni ngumu sana, wanasaikolojia wanakuambia hilo jambo au hicho kitu unachotaka ukifanya, kifanye wiki 6 mfululizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukifanya hicho kitu wiki 6 mfululizo, yaani kwa mfano umeamua kwamba mimi nataka kuwa na wahi kanisani. Amen. Nenda Jumapili 6 mfululizo. Mimi kuna bwana mmoja hapa kanisani, hata siku moja bwana anamwambiaga nabii, huyu bwana kama anakuja kanisani, yaani wewe ukiingia kanisani hata kama ni saa 4, saa 3, yaani utajua bwana leo kwanza. Ikifika saa 3:30 hujamuona, yaani huyo siku huyo bwana leo haji tena kanisani. Amen.
Amen.
Mtumishi wa Bwana Peter hapa. Makofi kwa Peter. Yaani huyu si wa kubahatisha. Anakuja, yaani huyu kama ni Jumapili anakuja kanisani, yaani huyu saa 3 unapaki gari hapo, Peter amesimama hapo anapiga makofi, yuko na praise. Ikifika saa 4 Peter hujamuona, hutamuona tena. Yaani jua hiyo siku yeye kwamba, yaani sijui, lakini mimi sijawahi iona. Yaani mimi hata nikijitahidi kuwahi namna gani, mimi namkutaga Peter kanisani. Nakuja saa 3:15 mimi namkuta Peter. Yaani kishaingia labda imepita dakika 10, Yaani mimi hata nimekaa pale mimi najua Peter leo na kweli haji. Kwa hiyo ni tabia alije. Sasa ukitaka kutengeneza tabia fulani ndani yako, ili ile tabia iwe mwili, ile tabia iwe vizuri, wanasaikolojia wanakuambia wiki 6 mfululizo fanya lile, hata kama ni pale nyumbani kwako kuna kitu fulani unataka kukibadilisha. Si unaona hata kazini, si unakuta kazini wale wafanyakazi, Si unakuta kama ni saa 1:30, yaani ikifika saa 1:35 hajaingia, anasema hivi leo imekuwaje? Kwa sababu kile kitu wakati anaanza kazi anaheshimu kazi. Amen. Bwana asifiwe sana. Anaanza kazi, anaheshimu kazi. Kile kitu alikitii, kwa ile kile kitu kikawa tabia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitu kikawa nini? Tabia ndani yake. Hakikung'oka. Ndio maana hata kazini mfanyakazi afika mpaka saa 2 saa hizi fulani hajaja, haji tena. Amen. Na hata kama ni mchelewaji anajulikana, mfano hata kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo ni vizuri weka muda katika ratiba, iheshimu ratiba yako. Kuishi na nabii pia ni kuheshimu nini? Kuheshimu ratiba yako. Tenga muda wa kuhudhuria mafundisho, kufanya huduma, kufuata maelekezo yote, maelekezo ya nabii bila nini? Bila visingizio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Bila nini?
Visingizio
Bila visingizio. Jambo lingine, unapokuwa unahitaji kumpokea nabii, amen, kuwa tayari kwa mashambulizi. Unapokuwa umekuwa tayari kumpokea nabii, jua kabisa Ibilisi akubali. Ibilisi afanyeje? Akubali. Kwa hiyo unajiandaa, nimekuwa tayari kumpokea nabii. Bwana asifiwe sana. Kuwa tayari kwa migogoro, atakuletea migogoro nabii na nabii. Atataka upoteze ile heshima yako. Kwa nini? Kwa nabii. Ndio maana pale juu nilisema kwamba kuto kumzoea, kwa sababu ile hiyo nafasi hiyo Ibilisi ataitumia vizuri sana. Amen. Ataitumia vizuri sana kukutengenezea migogoro. Hayo mambo unataka uweze kuwa vizuri. Wewe rudi pale nilipokuambia, Mfululizo, dumu wiki 6, Dumu katika wiki 6. Utaona kabisa kabisa hata baraka zako zitabadilika. Hebu amua sasa hivi, naamua kutii ratiba ya ibada, naamua kutii ni wiki 6, hata baraka zako zitafanyaje? Kwa sababu unajua wana saikolojia pia na sisi, unajua saa nyingine Biblia hatuisomagi vizuri, lakini hivi vitu vyote wanavitoa pale. Hekima na busara zinapatikana wapi? Katika neno la Mungu, si ndio?
la Mungu. Yes.
Kuishi na nabii, tegemea nguvu ya Mungu. Amen. Kumpokea, tegemea nini? Nguvu ya Mungu. Kuwa mnyenyekevu. Jinsi unavyonyenyekea kwa Mungu ndivyo hivyo unavyonyenyekea kwa nani? Kwa nabii. Amen. Ukiwa mnyenyekevu ndani ya nabii, yani hata kwa, yani kwa Mungu, hata hivyo ndivyo hivyo utakavyokuwa nani? Mnyenyekevu. Ndivyo utakavyoweza kumpokea nani? Kwa nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba Mungu akusaidie kuwa mwaminifu kwa nabii. Nyenyekea pia ukubali kukosolewa na kurekebishwa na yeye. Nilikwambia tena pale juu, kubali kukosolewa, kubali kurekebishwa. Sasa siku ukija tu kidogo nabii amekwambia 1 2 3, umezira. Hapo hujawa tayari kumpokea nini? Nabii. Wewe unataka akija, ukija kanisani nabii afanyeje? Akupetipeti tu. Amen. Kama vile mtu anavyohitaji nidhamu kukutana na Mungu, ndivyo unavyohitaji nidhamu kumpokea na kutembea na nabii. Amen. Zote hizo mbili zinaenda nini? Pamoja. Kutafuta ufalme wa Mungu lazima ujue namna ya kufanyaje, namna ya kuishi na nabii. Amen. Na kuachia maswali kidogo ambayo nimeyatengeneza hapa uweze kuyatafakari.
Je, unatafuta nini kwanza? Maneno ya nabii tu au thawabu ya nabii? Sitataka unijibu, utaenda kujijibu. Unatafuta thawabu ya nabii au unatafuta maneno ya nabii? Amen.
Amen.
Ampokeaye nabii hatapungukiwa na chochote, kama vile tu Mathayo 6:33 tutaenda kuirudia. Amen.
Amen.
Ampokee nabii atapokea zaidi ya kile alichokuja kutafuta, zaidi ya kile kilichokuleta. Ndio maana unaweza ukaona hapa nakwambia kwamba tulikuwa tunaishi kwa neema kwanza. Mtu anakuja hapa na shida ya mtoto, lakini kumbe sio mtoto mwenye shida, ni nani? Ni yeye mwenyewe ndio mwenye nini? Ndiye mwenye shida. Amen. Kwa hiyo unapata zaidi ya kile ambacho umepanga kufanyaje? Kutafuta. Uaminifu na ratiba tumeshaongelea vizuri. Je, unachukua hatua gani leo ili uwe mwaminifu katika kumpokea nabii, kama vile kuhudhuria, kutoa, kutekeleza maelekezo kama vile ulivyopanga kuwa mwaminifu katika muda na Mungu. Weka kipaumbele na Mungu. Ni kazi gani ambayo Mungu anataka ufanye? Tukirudi utaenda kusoma tena Mathayo 6:33. Na je, umempa Mungu au nabii kipaumbele kwa namna gani? Unataka tu upako wa nabii katika kufanikisha kazi yako au ni nini? Amen. Kuheshimu. Kwa nini unafikiri kuwa mwaminifu katika kumpokea kwa heshima nabii ni muhimu sana katika ukuaji wako wa kiroho, kupokea kwako? Na je, jibu lako linaendana na jinsi ambavyo unaishi au kutenda? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Mungu akubariki sana. Tuishi tujue namna ya kutembea na nani, namna ya kutembea na nabii. Ujue namna ya kumpokea nabii. Nilikwambia swali, unasema sasa mtumishi wa Bwana nabii nitaenda kuishi naye kwangu? Hapana. Wewe utajuaje kwamba umempokea nabii? Mpe Roho Mtakatifu nafasi, lakini nitarudi tena kwa ajili ya hilo. Amen. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, tunakushukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa hema la makimbilio. Asante kwa jinsi ulivyosema.